Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza siku ya leo ni kuhusiana na kikosi bora cha hatua ya robo fainali katika mechi za mkondo wa pili ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024, ambapo tunakwenda kuitazama kikosi hiki bora kwa sababu tumetoka kuishuhudia klabu ya soka ya Simba Sports Club katika mechi za mkondo wa pili. Klabu ya soka ya Simba wameweza kucheza dhidi ya Al Ahly, mchezo ambao mnyama Simba ameweza kupoteza kwa mabao 2-0. Licha ya Simba kupoteza, lakini kuna wachezaji ambao waliweza kuonyesha kiwango bora sana katika mechi hiyo ambayo Simba alikuwa Cairo, katika uwanja wa kimataifa wa Cairo pale nchini Misri, kwa kuweza kukubali kichapo cha mabao 2-0 na aggregate kusoma magoli 3-0, na mnyama Simba akaweza kuondoshwa katika hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini tunakwenda kutazama kikosi hiki kwa sababu kuna nyota wa klabu ya soka ya Yanga ambao wameweza kuonyesha kiwango bora sana katika mechi dhidi ya Mamelodi Sundowns. Fahamu kwa upande mwingine Yanga Sports Club walikuwa katika mji wa Pretoria pale nchini Afrika Kusini wakicheza mechi yao ya mkondo wa pili wa robo fainali wa ligi ya mabingwa barani Afrika, na mchezo huu ulikuwa moja ya mchezo bora sana katika hatua ya robo fainali. Na tunashuhudia kwa upande mwingine klabu ya soka ya Yanga Sports Club kupitia wachezaji hao waliweza kuonyesha kiwango bora sana mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Mamelodi Sundowns. Fahamu mchezo uliweza kumalizika kwa sare ya 0-0 na aggregate ikaweza kusoma 0-0. Kwa hiyo mikwaju ya penati ndio ambayo imeweza kumuondosha Yanga katika hatua ya robo fainali, kwa sababu tunashuhudia Yanga Sports Club walipiga mikwaju ya penati mitano na kupata mikwaju miwili, huku Masandawana wakipiga mikwaju ya penati minne na kupata mikwaju mitatu. Kwa hiyo moja kwa moja Yanga Sports Club wakaondoshwa katika hatua ya robo fainali kwa sababu ya changamoto ya mikwaju ya penati, lakini Yanga Sports Club wameweza kupambana mpaka dakika ya mwisho, lakini ndio hivyo, hatima ya Yanga imeamuliwa na mikwaju ya penati. Lakini kwa upande wa Simba wao dakika 180 zimewatosha kufungwa mabao 3-0, lakini kuna wachezaji ambao wameonyesha kiwango bora sana katika mechi ya mkondo wa pili. Sasa hichi ndicho kikosi bora cha ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo fainali. Kwa upande mwingine mechi za mkondo wa pili. Kabla kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa soka la Tanzania umeweza kufurahishwa kwa viwango ambavyo vimeweza kuonyeshwa na timu za Kitanzania katika mechi hizi za ligi ya mabingwa barani Afrika, like video yetu, alafu tuende kwenye comment section katuambie kwa upande wako wewe ni klabu gani ambayo imeweza kukuvutia zaidi kati ya mnyama Simba na Yanga Sports Club katika michuano hii mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika, na klabu ambayo kwa upande mwingine umeona imefanya vibaya, tuambie wapi ambapo wameweza kufeli msimu huu kutokushindwa kufanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa fahamu kikosi bora hatua ya robo finali mechi za mkondo wa pili ni kama ifuatavyo. Kwa upande wa golikipa ambaye ameweza kuchaguliwa katika milingoti mitatu ni golikipa Ronwen Williams. Huyu ni golikipa wa klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns ambaye aliweza kudaka mikwaju miwili ya penati kati ya penati aliweza kudaka mikwaju miwili ya penati kati ya penati tano ambazo alipigiwa na moja ikipaishwa katika lango lake. Mchezaji huyu tunaona ameweza kuisaidia Mamelodi Sundowns kuweza kutinga hatua ya nusu fainali, na Ronwen Williams ameingia katika kikosi bora cha wiki kwa wastani wa 7.7 kati ya 10. Ambaye amechaguliwa fullback namba 2 ni fullback wa klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns. Hapa tukienda kumuongelea Khuliso Mudau. Khuliso Mudau ni mchezaji ambaye alikuwa akipandisha mashambulizi zaidi katika mechi ya Yanga dhidi ya Masandawana, na tunaona kwa upande mwingine licha ya kutoa sare ya 0-0, lakini Khuliso Mudau ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa katika top performance na ameingia katika kikosi bora cha wiki kwa wastani wa 7.1 kati ya 10. Fullback namba 3 amechaguliwa Ali Malu. Ali Malu sote tunamfahamu ni fullback msumbufu kweli kweli kutokea katika klabu ya soka ya Al Ahly ambaye alimpika kweli kweli mchezaji Shomari Kapombe katika eneo lile la fullback namba 2. Mchezaji huyu tunaona ameingia katika kikosi bora cha wiki kwa wastani wa 7.2 na kuisaidia klabu yake kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 mbele ya mnyama Simba Sports Club.
Lakini eneo la beki namba 4 amechaguliwa beki wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club Bakari Nondo Mwamnyeto Leke Pitano. Mchezaji huyu tunaona licha ya kufanyiwa mabadiliko na kuingia Gift Fred, basi alikuwa katika kiwango bora sana kuzuia wakati Yanga alipokuwa akikabiliana na Mamelodi Sundowns. Fahamu kwa upande mwingine Bakari Nondo Mwamnyeto ameingia katika kikosi bora cha wiki kwa wastani wa 7.0 kati ya 10 akisaidia klabu yake kutoa 0-0, lakini walipotengeneza katika mchangamoto ya mikwaju ya penati. Nafahamu kwa upande wa center beki namba 5 amechaguliwa center beki wa klabu ya soka ya Al Ahly Rami Rabia. Rami Rabia ni center beki ambaye kwa upande mwingine aliweza kuwapiga pini washambuliaji wa klabu ya soka ya Simba. Ukiangalia mechi ya Simba dhidi ya Al Ahly, mchezaji ndiye ambaye alikuwa team captain na alikuwa hodari sana kwa kuzuia mipira ya vichwa, mipira ya chini na alikuwa anajua sana kumaki. Rami Rabia ameingia katika kikosi bora cha wiki kwa wastani wa 7.2 akisaidia Al Ahly kushinda mabao 2-0 mbele ya mnyama Simba pale Cairo. Lakini fahamu kwa upande wa kiungo namba 6 amechaguliwa mchezaji Teboho Mokoena. Teboho Mokoena ni kiungo wa klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns ambaye alikuwa katika ubora mkubwa sana wakati alipokuwa akipepetuana na Yanga Sports Club. Fahamu Teboho Mokoena ameingia katika kikosi bora cha wiki kwa wastani wa 7.5. Lakini winga namba 7 amechaguliwa mchezaji wa klabu ya soka ya Al Ahly. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji Reda Slim. Reda Slim ni mchezaji ambaye alikuwa msumbufu sana, ambaye alikuwa akicheza upande ambao alikuwa Shomari Kapombe. Mchezaji huyu tunaona Reda Slim ni miongoni mwa viungo wasumbufu na ambaye ameweza kuisaidia klabu ya soka ya Al Ahly kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Na ukiangalia bao la kwanza lilitokana na setup yake ambayo aliweza kuitengeneza kwa Anthony Modeste, kisha mchezaji anaofahamika kwa jina la Amri El Sol akaweza kufunga, ilitokana na uzembe ambao ulifanywa na Kapombe, lakini utamsifu Reda Slim mikimbio yake ambayo aliweza kuifanya mbele ya Shomari Kapombe. Kwa hiyo tunaona Reda Slim ameingia katika kikosi bora cha wiki kwa wastani wa 7.2 kati ya 10. Lakini kiungo namba 8 amechaguliwa kiungo wa klabu ya soka ya Simba Sadio Kanouté, wenyewe wana Msimbazi hupenda kumuita Putini. Hii ni kutokana na kiwango ambacho aliweza kukionyesha katika mechi dhidi ya Al Ahly. Mchezaji ambaye alikuwa akikimbia uwanja mzima. Tunaangalia kwa upande mwingine amejaribu kupiga mashuti hapa na pale na kutengeneza nafasi katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sadio Kanouté ameingia kama kiungo namba 8 katika kikosi bora cha hatua ya robo finali mechi za mkondo wa pili akiwa na wastani wa 7.1 kati ya 10. Mshambuliaji ambaye amechaguliwa katika eneo la namba 9 ni mchezaji Amri Elisolia. Amri Elisolia ni mshambuliaji ambaye alifunga bao la kwanza katika mechi ya Simba dhidi ya Al Ahly, na mchezaji huyu alifunga bao safi na kuweza kuifanya klabu yake kuibuka na ushindi wa bao 2-0. Kwa mchezaji huyu ameingia katika kikosi bora cha wiki kwa wastani wa 7.3 kati ya 10. Lakini eneo la kiungo namba 10 amechaguliwa mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga Stephane Aziz Ki, mwamba huyu kweli kweli. Stephane Aziz Ki alikuwa katika ubora wa hali ya juu wakati wakicheza na Mamelodi Sundowns, na tunashuhudia Teboho Mokoena amekiri kwamba mchezaji huyu amewasumbua sana mabeki wa Masandawana. Fahamu Teboho Mokoena amekiri hilo katika press conference ambayo ameweza kufanya mara baada ya mchezo kumalizika. Lakini ndio hivyo, Stephane Aziz Ki ameingia katika kikosi bora cha wiki hatua ya robo finali mechi za mkondo wa pili mara baada ya kuonyesha kiwango bora sana, na kuna goli ambayo alifungwa, goli hilo likaweza kukataliwa na mwamuzi wa katikati. Kama lingekubaliwa basi hapa tungekuwa tunaongea mengine. Kwa hiyo ndio hivyo, Stephane Aziz Ki ameingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 7.1 kati ya 10. Lakini winga namba 11 amemalizia mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama, miongoni mwa wachezaji ambao walitengeneza nafasi nyingi sana katika mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly, mchezo uliochezwa pale Cairo. Lakini ndio hivyo, umakini wa safu ya ushambuliaji wa Simba ukashindwa kuifanya Simba kupata matokeo, lakini alikuwa msumbufu na mchezaji ambaye alitulia kweli kweli. Ukiangalia Chama kwa upande wa Simba ndiye ambaye aliibuka man of the match katika mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly pale Cairo, licha ya Simba kupoteza. Tunaona kwa upande mwingine Chama ameingia katika kikosi bora cha wiki kwa wastani wa 7.2 kati ya 10. Kwa hiyo hicho ndicho kikosi bora cha wiki hatua ya robo finali kwa mechi za mkondo wa pili. Subscribe channel yetu kwa sababu tutakwenda kukusogezea kikosi cha robo finali kabisa Kujumuisha zile mechi za mkondo wa kwanza na mkondo wa pili. Kama umesha subscribe basi moja kwa moja utakwenda kukutana na habari hiyo. Kama bado hujaungana nasi, subscribe ili wa kwanza kupokea kile kikosi bora cha mechi za robo finali zote ukijumuisha mechi za nyumbani na ugenini. Asante kwa kuwa nasi, wajanja wote wana subscribe channel yetu na kushare video zetu katika magrupu ya WhatsApp, Facebook na popote pale unaweza kushare, share kuisupport Top 5 Media.